Siku ile nilisema nikaonekana mbaya, hadi msemaji wa timu ya Simba akasema kwamba mimi naongea sana, sijui najihusisha na mpango ambao na masuala ambayo yanihusu ya kupanga timu, hadi mashabiki wengine wakaniongelea vibaya, lakini nilisema kiwango cha kocha huwezi kukijua ama huwezi kujua kwamba mwalimu anaweza wakati kipimo ambacho inabidi aonyeshe kwamba ni mwalimu, akifika kwenye hicho kipimo anafeli ama anashindwa. Sasa unafeli mbinu, unashindwa mbinu za mtani mjadi na kufunga, unaikosesha timu nzuri kufika kwenye nusu fainali ya Champions League wakati ilikuwa imekutana na njia nyepesi sana ambayo ilikuwa inaiwezesha kufika pale, kufika nusu fainali, hata kufika fainali ingewezekana. Watu wakanisema, super manager nawe umeleta beef yako na mwalimu hapa ndio unamsema hawezi, lakini narudia, uwezo wa Simba sasa hivi na uwezo wa mwalimu anayefundisha Simba viendani. Mtaongea tena, mtatukana, lakini finally mtaprove kwamba baadaye baada ya muda, zipo bado mechi zinakuja. Tarehe 25 kuna mechi na siku nyingine bado mechi zinakuja. Hatimaye mtakuja kugundua kwamba hii ni Simba yenye uwezo ambao ni mkubwa zaidi ya mwalimu. Inabidi atafutwe mwalimu mwenye uwezo wa kuendana na kiwango cha Simba. Mfano wa kwanza ulionekana Kaizer Chiefs, mfano wa pili umeonekana Yanga. Haya, narudia tena kwa mara nyingine kwamba Gomes sio mwalimu ambaye anaweza ama anakizi vigezo vya kuifundisha Simba. Sasa kama unashindwa kusoma mbinu za mpinzani ambaye pia unamchukulia kwamba kila mtu anaona kwamba obviously 65 ama 70 kila mtu alikuwa na estimate kwamba Simba itashinda ule mchezo, lakini inafeli. Lawama moja kwa moja ni mwalimu. Uwezo wa mwalimu uko chini. Wachezaji wote leo umeona kwamba wamecheza off kwa sababu mipango na mipangilio na strategy za mwalimu ambazo alikuwa ameandaa zimewafanya wachezaji wakawa chini ya uwezo ama wakawa chini ya kiwango cha kucheza ambavyo walikuwa wanapaswa ama wanatarajiwa na watu. Kwa hiyo Gomes ni mtu wa kawaida sana. Huwezi kusema kosesha furaha mashabiki kwenye dabi, unawakosesha kusonga mbele kwenye kibonde ambacho kila mtu alikuwa anaona kwamba kilikuwa inawezekana kiondolewe timu ingie robo finali. Alafu nasema eti ni mwalimu. Mwalimu gani? Narudia kwa mara nyingine, hakuna mwalimu pale, hakuna.